Sio mchezo bana. Pepo si mchezo, pepo ina kila kitu. Mle mna samaki mle, samaki ambao mna vitoweo mle, vinakuijia vitoweo vile, vinakwambia mimi ukinila utamu wake ni miaka 40. Kuku wa peponi huyo. Halafu unamla, ukimaliza mifupa inajikusanya, halafu baada ya hapo isajikusanya, anageuka na kuwa ndege, anaruka na kwenda zake. Utamu ule hauishi mpaka miaka 40. Sisi utamu wetu wa hapa duniani hapa ni sekunde tu. Kama ni mke ni sekunde 2 tu. Kama ni machopochopo utakaotengenezewa ni sekunde 2-3 tu. Na ukila sana, ukivimbewa, ukishiba, basi hata ule utamu tena usikii, ile hamu ya kula tena uisikii kwa sababu umeshashiba. Lakini peponi sio hivyo. Pepo sio mchezo. Kitokwa jasho tu vitu vyote vimeyeyuka. Kwa hiyo atakuwa anakujia samaki wa peponi, anakuambia mimi utamu wangu ni hivi, utamu wangu ni hivi. Na ukimla tu huyo, basi ni kweli ni miaka 40, utamu tu, ladha ile. Alafu Mungu anakuambieni, je, watu wa peponi mmeridhika? Niwapeni kitu ambacho ni kikubwa zaidi kulikoni hiyo pepo. Alafu Mungu aondolee pazia, mumuone Mwenyezi Mungu ambaye lam yalid wala yulad wala yakun lahu kufuwan ahad. Ladha kubwa sana hiyo. Kwa hiyo huko ndio tuchangamke, na kuchangamka kwenyewe ni kuswali rakaa kama hizo. We ni kila sala tu unasali baadia na kablia. Sala ambayo haina kablia haina baadia usisali. Labda ukuwa ni dasturi yako wewe, basi baada ya hapo kama ilikuwa haina kablia swali ile uilipie, haina matatizo.